Hebwana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, hii ni taarifa ya kweli kabisa inayohusiana na mchezaji Ceaser Lobi Manzoki, mchezaji ambaye anacheza katika timu ya Vipers ya nchini Uganda. Kumekuwa na tetesi nyingi za kuhusu mchezaji huyu kusajiliwa na klabu ya Simba, na hasa dirisha kubwa la usajili Tanzania lilipofunguliwa, mchezaji huyu amekuwa akitajwa kujiunga na wababe wa Tanzania au wekundu wa Msimbazi, lakini mpaka sasa hivi bado kuna changamoto kubwa nyingi ambazo zinamkabili mchezaji huyu pamoja na timu yake ya Vipers. Hivyo mpenzi mtazamaji, nimelazimika kufanya utafiti wa kina kuhusiana na sakata hili ambalo linamhusisha mchezaji huyu Ceaser Lobi Manzoki na kujiunga na klabu ya Simba. Kwa hiyo nikuombe mpenzi mtazamaji usikilize kwa makini sana, lakini pia ufuatilie kile ambacho nakwenda kuzungumza kuhusiana na mchezaji huyu Ceaser Lobi Manzoki. Ukweli ni kwamba mpenzi mtazamaji, mchezaji huyu ameshakwisha kuhusishwa na timu zote mbili kati ya Simba na Yanga, na timu hizi zote zimemhitaji mchezaji huyu kwa nyakati tofauti. Nikianza kwa upande wa klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga ni kweli ilikwenda nchini Uganda kufanya mazungumzo na viongozi wa Vipers ili kuona namna gani ambavyo wanaweza kupata huduma ya mchezaji huyu. Lakini baadaye, baada ya makubaliano kati ya klabu ya Yanga na klabu ya Vipers, mchezaji mwenyewe alikuja na kuweka hadharani kwamba hayuko tayari kuchezea timu yoyote ya Tanzania nje na Simba, kwa sababu alikuwa ameshakwisha kuongea na klabu ya Simba na kufanya makubaliano yote kati ya Simba na yeye mchezaji. Lakini pia nikukumbushe mpenzi mtazamaji, baada ya sakata hili kuvuma ambalo lilihusisha klabu ya Yanga kumsajili mchezaji huyu, yeye mwenyewe alitoka hadharani na kuandika katika peji yake ya Instagram huku akiweka picha ya Simba na akiweka maneno ambayo yaliashiria kuwa kwamba siku moja anawishi kuja kuwa sehemu ya timu ya Simba. Nikirudi kwa upande wa klabu ya Simba, ni kweli klabu ya Simba imemfuatilia mchezaji huyu na hasa kupitia timu yake ya Vipers kwa zaidi ya mara moja, lakini katika nyakati zote ambazo Simba imefanya jitihada ya kumsajili mchezaji huyu imekumbana na changamoto zaidi ya moja. Na moja kati ya changamoto kubwa ambayo klabu ya Simba imekumbana nayo ni kuhusiana na mkataba halali wa Ceaser Lobi Manzoki. Klabu yake ya Vipers inadai kwamba mchezaji huyu mkataba wake unatamatika 2025, huku mchezaji mwenyewe akisema mkataba wake unatamatika baada ya miezi miwili tangu Simba waanze mchakato huo wa kumfuatilia huyu mchezaji. Lakini pia changamoto nyingine ambayo klabu ya Simba imekumbana nayo ni kwamba wakati klabu ya Simba ilipokuwa ikijaribu kufanya mawasiliano kuhusiana na namna gani ambavyo wanaweza kukaa mezani na klabu ya Vipers ili kuona namna ya kumsajili mchezaji huyu, viongozi wa Vipers wamekuwa wakikwepa baadhi ya viongozi wa Simba na kuto kuwapa ushirikiano wowote wa kufanya mazungumzo mezani, kitu ambacho kimempelekea mchezaji huyo kuuliza maswali ni kwa nini wanapokuja viongozi wa klabu ya Simba hawa viongozi wanaonekana kutokuwapa ushirikiano, lakini pia wanapokuja viongozi wa klabu ya Yanga viongozi hao wanaonekana kuwapa ushirikiano mkubwa na kufanya makubaliano ya kumsajili mchezaji huyo. Na moja kati ya maswali ambayo wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba wanaweza kujiuliza kwamba je, mchezaji huyu ameshakwisha kusajiliwa na klabu ya Simba? Ukweli ni kwamba Lobi Ceaser Manzoki ameshakwisha kufanya makubaliano ya awali na klabu ya Simba. Lakini tukumbuke kuwa kwamba dirisha la usajili linafungwa mwezi huu na mkataba wa Ceaser Lobi Manzoki unakuwa bado hujatamatika katika ile timu yake ya Vipers. Kwa klabu ya Simba haiwezi kumhusisha mchezaji huyu kwa sababu wakati mkataba wake utakapokuwa unatamatika, dirisha la usajili litakuwa limeshakwisha kufungwa. Na baada ya mkataba wake kutamatika na timu yake ya sasa ya Vipers, mchezaji huyu atakwenda kujiunga na timu kutoka China inayoitwa Dallian FC, ikiwa ni mkakati wa Kusubiria lile dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa mnamo mwezi wa 12 kuelekea mwezi wa kwanza, ambako ndiko rasmi atajiunga na klabu ya Simba. Kwa hiyo huo ndio mpango ambao uliopo kwamba mchezaji huyu atakwenda kufunga na mkataba na timu ya Dallian FC, mkataba wa miezi 4, na baada ya mkataba huo kutamatika ambao utaisha tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2022, mchezaji huyo sasa atakuwa rasmi kujiunga na klabu ya Simba, maana dirisha litakuwa limeshakwisha kufunguliwa. Kwa hiyo kwa wale wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba kwa sasa wasitegemee kumuona Ceaser Lobi Manzoki akijiunga hasa katika dirisha hili kubwa ambalo limefunguliwa baada ya ligi kutamatika. Vinginevyo watamuona mchezaji huyu baada ya dirisha dogo kufunguliwa, hasa akitoka katika hiyo timu ya Dallian FC ambayo atakwenda kufunga nayo mkataba wa miezi 4 huku akisubiria klabu ya Simba. Kwa hiyo ni hayo tu mpenzi mtazamaji ambayo nimekusogezea. Nikuombe mpenzi mtazamaji usiache kushare video hii, usiache kulike, lakini pia usiache kushare video hii na usiache kudondosha maoni yako hapo chini ili tuweze kuboresha huduma zetu. Asante kwa muda wako, lakini pia na asante kwa support yako. Bye bye.